Wafanyabiashara katika sekta ya maji wanaitaka serikali kupunguza ushuru wa umeme ambao unatozwa na shirika la umeme Kenya, wakisema kwamba gharama kubwa za umeme zinaendelea kuongeza bei ya huduma za maji kwa wananchi. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu amesema kampuni nyingi za maji nchini zinakabiliwa na changamoto za kifedha kutokana na ushuru mkubwa wa umeme. Ametoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo kati ya baraza la magavana, watoa huduma za maji na Kenya Power ili kupitia upya ushuru huo na kupunguza mzigo wa kampuni za maji pamoja na wananchi.
Smart enterprise application that is providing real-time visibility across various operations. We are actually managing entire operation of the utility, and we are going beyond even managing utilities. We are now getting into the smart meters.
When a special tariff is not given to the water companies, then it means people should not cry when we are talking about what tariffs being high.
Yes.
Because how else would you be able to sustain supply of water if it is not cost effective?